Asifiwe.
Amen.
Kwa jina ninaitwa Agata Lema. Nimekuja kutoa ushuhuda wa rafiki yangu ambaye ni Diana Haule.
Ndiyo.
Kipekee kabisa nimekuja kumwaibisha shetani na nimekuja kumuinua Mungu wa baba yetu Mwamposa.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Mnayemwona huyu hapa ni rafiki yangu ndani ya miaka miwili.
Rafiki miaka miwili.
Ndiyo.
Aha.
Tulikutana naye kanisani katika kiroho tukawa tunakuwa. Lakini ndani ya mwezi wa 11 mwaka jana alinipigia simu akasema kwamba anataka kuja kwenye mkesha wa tarehe 16.
Ndiyo.
Yeye anaishi Morogoro. Aliponipigia akasema, dada, nataka nije nifikie kwako. Nikamwambia sawa. Lakini baadaye kwenye lile neno la imekwisha la mwezi wa 11 nadhani au mwezi wa 10, akanambia, dada, nilikuwa nasikiliza ibada na kweli imekwisha. Maana kuna changamoto alikuwa anapitia.
Alikuwa na shida gani?
Alikuwa baada ya hapo alikuwa amechanganyikiwa. Alikuwa hapana, ndani ya mwezi wa 11 alivyoniambia kwamba anakuja kwenye mkesha.
Tangu zamani au?
Baada ya siku mbili tatu mume wake ananipigia simu anasema, umemuona Diana? Nikamwambia Diana sijamuona. Akasema Diana toka asubuhi sijamuona nyumbani.
Kwa ufupi tuambie nini kimetokea.
Kwa ufupi mume wake akanipigia simu kwenye saa 5 za usiku akaniambia nimepigiwa simu, Diana ameonekana kwenye gari amechanganyikiwa kabisa. Mume wake akawa ametoka ameenda kumfuata, alikuwa ameelekea Njombe, alimkuta Njombe.
Ndio huyo hapo.
Ndio huyu hapo.
Haya, nini kimetokea?
Kilichotokea nikamwambia mume wake amlete mahali hapa, na alipomleta mahali hapa ukamgusa, na ulipomgusa ukamwambia anyamaze kimya. Na toka siku hiyo Diana akapelekwa Muhimbili kwa ajili alikuwa hawezi kula. Na toka alivyo Muhimbili akaambiwa kwamba akawa anaendelea na matibabu. Tukawa tunampelekea maji na mafuta pamoja na maombi. Hatimaye Diana amepona na wala sio kichaa tena.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Njoo hapa. Uwe na amani. Ni mkono wa Mungu. Kazi za shetani lazima ziharibiwe. Diana, umefurahi?
Nimefurahi.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pokea baraka wewe na familia yako, nuru yako ikang'aa in Jesus name. Na wewe rafiki yake pokea baraka, nuru yako ikang'aa in Jesus name. Amen. Nenda kwa amani.